Kila mtu ako na moto ambaye iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. The fire, fire in my bones, fire in my bones. When we talk about the fire in my bones, we are talking about the uncontainable power of God's word. Uncontainable power of God's word. Uncontainable power of God's word. Neno la Mungu, ile nguvu ambayo iko katika nguvu ya Mungu. Leo hii katika maisha ya kawaida, sometimes you feel to give up with life. You feel to give up with what is going on in your life. Ni wewe unajua kile inaendelea, the situation that you are right now. Wacha nipatiane example na mimi sasa. For example, us as pastors. Wacha niachane life yako in peace. Usinigonge mawe. Pastor alikuwa anaongea tu kunihusu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes men of God, they feel to give up. Sometimes we feel as pastors to give up. Let me tell you one thing that maybe you know, lakini umeipuuza. Most pastors hawapendangi wale wanawapea pesa ama wanatoa tithe, wanatoa sadaka mingi. We don't love those people. But pastors mostly love ule mwenye akosangi ibada. Unaonanga ule akosangi ibada, mwenye anakujanga kwa time, time inafaa, mapema ashafika, hata kabla service ijaanza ashafika. Weekdays akosekani, Sunday akosekani. Do you know huyo mtu anakuanga kwa moyo ya pastor kushinda ule mwenye anapatianga pastor pesa? The reason why, huyu mtu wakati ako chini anasikia ku give up, this person atamtia moyo. At least kuna mtu amekaa chini anamsikiza, at least anatiwa moyo. Sasa hata kama alikuwa anataka ku give up, hawezi aka give up. Hawezi aka give up. Sometimes we feel to give up, but the only thing that will keep us moving, it is the fire in our bones. Ile moto ambayo iko ndani ya mifupa zetu ndio itafanya hatutachoka leo. Kwa sababu by the time we need to give up, there is something inside of me telling me, don't stop, just do it, just do it, just do it. That is why we are not giving up. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mkristo ambaye ameokoka, wewe ambaye umeokoka, you don't need to give up, because kuna hiyo moto ndani yako yenye itakwambia ya kwamba hata kama umeombea hii situation na haujafanikiwa, don't lose heart. Keep on praying about it. Keep on praying. Keep on praying. So you cannot give up. Giving up is for the weak. Am I talking to somebody? Giving up is for the weak. You are facing discouragement. Watu wameongea mabaya kukuhusu. But because in you there is a prophetic calling that burns inside of you that will keep you moving. Itakusaidia kuendelea mbele. Prophetic calling that you don't know, but you have it in you. Hiyo ndio inakuchochea kuendelea. Many of you, maybe si nyinyi wengine si mapastors kama mimi, but wewe ni mwimbaji na ujuangi. Wewe ni mwimbaji na ujuangi. Hiyo tu ndio itakuchochea tu uendeleange mpaka ile siku utaanza kuimba. Sisi wengi wetu hatukujua hata tutawahi kuwa pastor. Lakini because of the fire inside of us, iliendelea kuchomeka mpaka tukafika wakati sasa tunashika mic. I pray for you, may that fire in you keep on burning. I pray for you, may that fire in you keep on burning in the name of Jesus Christ. Unajua kazi ya maadui ni ku make sure hiyo moto imezimika ndani yako. Hiyo ndio kazi ya maadui wako. Wewe engineer, wewe daktari, Wewe businesswoman, businessman, kazi ya maadui wako ni ku make sure hiyo kitu imezimika, imeisha. But I'm here to tell you tonight, that fire haitaizimika kwa jina la Yesu Kristo. As long as God is involved, your fire will keep on burning up in the mighty name of Jesus. Am I talking to somebody? The Bible says in the book of Jeremiah 20 and verse number 9. Jeremiah 20 and verse number 9. The Bible says what? Jeremiah 20 and verse number 9. The fire is the burden. In other language, fire that burns inside of you. It is the burden that you carry. It is the burden that you carry. Maybe hamjabeba burden ya ministry, lakini umebeba burden ya familia yako. Unaangalianga watoto wako hivi. Imagine umetoka ukaenda ukatafuta kazi, ukakosa. Ukirudi kwa nyumba uangalia watoto na kulia, mama, daddy. Unasikia no, kesho bado naenda kutafuta ka. The burden, that is the fire. Unaangalia hivi, umetoka kazi, umezunguka unatafuta kazi the whole week, haujapata. Unashtukia landlord nakuja, wewe kama utalipa rent by kesho nitafunga nyumba. Unasikia hiyo the word nitafunga nyumba, unatoka nje. Na imagine ulitoka kutafuta ukakosa, lakini utatoka tena uende utafute, because the burden, the burden, the burden. That is the fire that is keeping burning in you. You are not giving up today. You are not giving. Just zoom out and then leave it like that. The burden. Ukae kwa scripture. The Bible says, but if I say I will not mention his word or speak anymore in his name, his word is my heart like a... Soma maandiko, soma maandiko, soma maandiko. Number 1, twende. 1, 2, 3, twende. But if I do what? His word is my heart like a fire. His word in my heart is like a fire. Neno lake, neno lake kwa moyo wangu ni kama moto inayowaka kila wakati, inayeyuka ndani yangu kila wakati. Neno lake. Wewe unasikianga tu ya kwamba nitakubariki. Hiyo sasa hapo inafanya unangojeanga hiyo baraka, uchokange na kuomba. Unasikianga ya kwamba nitakutenga na maadui wako. Wewe unajuanga tu Mungu atanitenga na maadui. Hata kama unapigwa, that word bado iko kwa moyo wako ya kwamba one day God will arise and my enemy will be scattered. Am I talking to somebody? So never ever give up. Weka scripture. Never ever give up. Never give up. Let the fire keep on burning. Let the fire keep on burning. Part B, the Bible says, a fire shut up in my bones. I am weary of holding it in. Indeed, I cannot. Nimechoka kuibeba, lakini siwezi nikachoka. Siwezi nikachoka. Jeremiah alitaka kuquit kwa ministry, lakini hangeweza kuquit. He was mocked left, right, center. Wewe acha hapo unaambiwanga ya kwamba bwana wako amekupiga kofi, unasikia ku give up. We tu ni mgoroki, we ni fala tu. We tu ni fala. We huku kwa vile, wacha hata Jeremiah, Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alipigwa vita na kila mtu mpaka wa karibu na yeye. Mpaka wa karibu na yeye. Lakini haku give up. Sasa what about you? Why are you giving up today? Ni kwa sababu tu mtu amesema, imagine mimi ningekuwa wewe, hiyo dress umevaa leo ungeivaa na sweta fulani ingetoka poa. Sasa wewe unakasirika juu ya hiyo tu, kwa sababu umeambiwa hiyo dress yako ungeivaa na sweta ya yellow ingeingiana. Ati hiyo dress yako ungevaa, my friend, na unakasirika, unakasirikia mtu. Inafanya sasa you are giving up. Sasa mimi hiyo church sitaenda, kazi yao watu ni kuangalia vile watu wanavaa. No.
Kwa sababu wewe ni fala, ndio maana una give up today. Jeremiah was mocked mpaka akasikia kuweka hiyo mzigo. Anasema ya kwamba I am weary of holding it. I am weary. Nimechoka kwa kuibeba. Hebu weka kwa Kiswahili. Nimechoka kwa kubeba. Nimechoka. Nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekwama kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. I cannot give up. No matter what. Verse 10. I cannot give up. Maana nimesikia mashutumu watu wengi. Weka kwa Kizungu. I have heard. I have heard what? Rudisha kwa Kizungu. I hear many whispering terror on every side. Denounce him. Let's denounce him. All my friends are waiting for me to sleep, saying, perhaps he will be deceived. Then we will prevail over him and take our revenge on him. Yani nasikia masauti watu wakisema, mkatae, katae, mkatae, mkatae. Marafiki wangu wote wamekaa wanaongojea. They are waiting for me to sleep aside. Imagine they are sitting down. Rose. Hii kanisa anaenda, wacha tutaona, wacha tungojee, tumungojee tu hapa hapa, anarudi hapa. They are waiting. Imagine when you give up, you are making them happy. When you give up today, they are celebrating. Sema, I will not give up. Sema, I will not give up. Yes. Imagine you are giving up on your family. You are giving up on your wife, your children. Why? Why are you giving up today? Don't give up no matter what. Don't give up. Don't give up. Kuna mwingine niliongelesha, mama mwingine akaniambia, Pastor, ninataka kushikwa, niko na kesi kotini na niko karibu kushikwa. Sasa my worry, Pastor, ni watoto wangu. Pastor, pray for me. The only thing that inafanya mimi na kick ni hao watoto wangu. Kama singekuwa na watoto, hata singekuwa na stress ya kufungwa. Lakini kwa sababu ya watoto wangu, hiyo inanifanyia audacity na kataa hiyo mambo ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amekataa ku give up kwa sababu ya watoto wake. Why are you giving up today? Why are you giving up? I pray for you. May the fire in your bones keep on burning in the name of Jesus. I pray for you. May the fire in your bones keep on burning in the mighty name of Jesus. No matter what, you will not give up. You will not give up. Verse 11, the Bible says, verse 11, but the Lord is with me like a mighty warrior. So my persecutors will stumble and not prevail. They will fall and be throngly disgraced. Their dishonors will never forgotten. My enemy, but the Lord is with me. I will not give up. Jeremiah alitaka ku give up with the ministry because people, the reason why he wanted to give up, because people were mocking him. He was beaten. He was beaten thoroughly while he was preaching the truth. Yeye hakuna mabaya alikuwa anatangaza, alikuwa anaongea tu ukweli, neno la Jehova. Neno la Jehova. Hiyo ndiyo alikuwa anatembea akiongea. Lakini by speaking the word of God, that is truth, yenye ni ukweli. Hiyo ndio ilikuwa inafanya watu wanampiga. Hiyo ndio ilikuwa inafanya watu wanampinga. Leo hii unapigwa, haupendwi, unanyimwa kazi, unanyimwa nafasi kwa sababu tu umeokoka. Hiyo tu. Sasa imagine mimi sasa kama pastor, imagine zile mimi napigwa sana. Kwa sababu gani? I am preaching, mimi ni pastor.
Na mi hata sinanga ubaya na mtu, but people are fighting. Oh, ni devil worshipper. Oh, ni muongo. Oh, hakuna Kenya na mahali anaenda. Oh, hata tumuelewi. And I'm not even fighting, but they are fighting back. Bwana Yesu asifiwe. Na sijakosea mtu. At the same they are doing that for you. Wanakufanyia hata wewe. Ni vile sasa wewe umelala tu, haujui. They are fighting you kwa sababu tu uko kwa hii kanisa. Kwa sababu tu uko kwa hii kanisa. Hata ukienda kuwasalamia hawatakusalamia. But ile siku utatoka kwa hii kanisa, they will be your friends. Sasa we choose. Watakuwa marafiki wako. Watakuwa marafiki wako. Watakuwa wanakuja wanapiga story na wewe. Lakini kwa sababu wewe ni member ya hii kanisa, they will keep on fighting you. Because they don't love the pastor. They will keep on fighting you. Unasikianga mtu, kuna siku nilisikia, nilikuwa kwa gari nikasikia msichana mwingine anasema, aki mimi nachukianga Wakatoliki. Nikamuuliza, Katoliki walifanyia nini? Ah, mimi nachukia tu mtu, bora tu nione mtu ni Mkatoliki. Yeye anachukia tu anybody. Maana ako kwa Catholic. Hiyo ni kutotumia hii akili. Bwana Yesu asifiwe. So people are just fighting you for no reason. So that wanakupiga ili, the reason why wanakupiga ili u give up. Ili tu ifike mahali unasema ya kwamba enough it is enough, nimeshindwa. Nimeshindwa. But let me tell you, child of God, they will wait for you to give up, but they will not see that day. Mimi nakutangazia hawataiona hiyo siku yako ya ku give up, because the Bible says, but the Lord is with you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe. Watangojea ushindwe, ubebe mzigo uende ushago, lakini watakuonanga tu Nairobi. Watangojea ufungiwe nyumba, lakini watakuwa wanaona unaingianga kwa hiyo nyumba na unatoka. Watangojea watoto wako washindwe na masomo, watakuwa wanaona tu unang'ang'ana tu, wanafukuzwa, wanarudi, unalipa hivyo mpaka wanamaliza shule. Mimi nakutangazia Mungu akupe hiyo nguvu. May the Lord give you strength in the mighty name of Jesus. May the Lord give you ability. Upewe hiyo uwezo. Upewe hiyo. Those are challenges kidogo kidogo, isikushtue. Hata mtoto wa president anafukuzwanga, ama dhaningi wajawahi fukuzwa, wanafukuzwanga. So wako huyu anafukuzwa arudishwe, isikuwe na wasiwasi. Mungu utakuwa unaenda enda hivi tu. Imagine, let me surprise you. Unaona huyo mtoto wako anashinda akifukuzwa shule, ndiye hata atamaliza shule. Ule mwenye afukuzwangi hata atafika tu hapo achome shule, akuwe banned kwa shule zote, wamkatae. Maana alikuwa amebebwa kama mayai, hajui shida ni nini. Anajua my mama, my mommy, my father will just do it. Bwana Yesu asifiwe. The only thing that you need to know, God is with you. No matter what you are going through, He is with you. The Bible says in the book of Psalms that He will prepare a table before you in the presence of your enemy. No matter what, He will prepare a table for you. I decree and I declare, may the Lord prepare that table for you in this month of July. In the mighty name of Jesus, may the Lord prepare that table in your name, in the name of Jesus Christ. Am I talking to somebody? Let's go to verse 12. Tuone kunasemwa nini huko. Verse 12. Oh my God. The Bible says, Lord Almighty, you who examine the righteous and probe the heart and mind, let me see your vengeance on them. For to you I have committed my cause. For to you. Jeremiah naomba anasema wewe ni Mungu. Wewe ndio unaijua wa kweli, Mkristo, takatifu, and whatever it is you. Examine my heart and vengeance on them. For you I have committed my cause, my case. I have committed my case. Imefika mahali mpaka mtu amechoka. Imefika mpaka Jeremiah amechoka. Angalia jirani yako mwambie usichoke. Angalia jirani yako mwambie usichoke leo.
Mwambie keep on moving. Mwambie keep on moving. The Lord is about to help you. The Lord is about to do new thing in your life. The Bible says, behold, I'm about, in the book of Isaiah, behold, I'm about to do a new thing in your life that will spring forth. I decree and I declare in this month of July, when you are not giving up, may the Lord do something new in your life. May the Lord do something new in your life. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes wakati ilifika mahali, he decided to stop speaking God's name to avoid further pain. He decided, Jeremiah decided. Akasema kuanzia leo mambo ya Mungu nimekataa. I have many pastors that I know, they gave up. Wakasema kuanzia leo mimi nisiitwe pastor. Nisiitwe pastor. Sitaki kuitwa pastor. Kuanzia leo mimi sitaki kuitwa pastor. Na by the way wali give up na hivyo ikaenda ikakuwa hivyo. Hiyo situation Jeremiah alikuwa ndani. Akasema no, I'm going to stop mentioning this name to avoid ile uchungu ambayo itakuja mbele nikiita jina lake. In calling the name of Jesus, God, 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 everywhere you go, unaumianga mpaka hata watoto wako wanakosanga saa zingine kukuamini. Mpaka sasa bibi hata anaweza kuacha, maana sometimes muda yote uko fasting, muda yote ati mimi niko fasting, niko church, niko church. Jose, utajikuta bibi amebeba bag ameenda. Pain. Pain. Sometimes wewe unajua vizuri unashinda tu church. You are praying and you are preaching about the word. Mpaka sometimes hauko effective kwa ile kazi ya mikono yako. Hauko active kwa ile kazi ya mikono yako, lakini uko active kwa kazi ya Mungu. Mpaka sasa hiyo dunia ingine, hiyo biashara ama hiyo kazi ingine inakukataa, lakini pande hii unakubalika. Kumbuka, you cannot chase, you cannot serve two masters. Bwana asifiwe. Hauwezi ukakimbiza ndege mbili ukashika, ni moja tu utashika, ni moja unashikanga. Lakini ukiamua kuzikimbiza zote, zote hazita work on you. Pande ya Mungu haita work, pande hii pia haita work. So choose to be kwa dunia, ufanye kazi, utajirike kidunia, usupport kazi ya Mungu. Well and good. Na kama unataka tufanye 50-50, it will not work. Bwana Yesu asifiwe. Yes, sasa wewe kwa businessman, tujuange huyu ni bwana biashara, huyu ni engineer, huyu ni daktari, bla bla, na huyu ni mchungaji. So once umeweka hiyo burden ya kwamba wewe ni mchungaji, utakuwa unakataliwa mpaka na mama yako. Watakuwa wanakosa hata kukuelewa. Bwana asifiwe. Because vile utakuwa una behave, vile utakuwa unafikiria, si vile hao wanafikiria. Si vile hao watakuwa wanafikiria. Hao watakuwa wanakuja, oh, baba ya baba alifanya hii, anti yako alifanya hii, wewe unaangalia unasema hapana, mimi nimeokoka, sifai kufuata hii, mimi nafuata hii. Sasa unatengana nao maana hutaki kufuata the order, ile order ya kifamilia. Sasa wanaanza kukutenga. Oh, yule mtoto kichwa ngumu, hii mambo yake ya kuokoka okoka, si hata Mungu anafaa kuelewa. Wanatengana na wewe sasa. Imagine sasa umekuwa adui hadi ya mama yako. Umekuwa adui hadi ya baba yako. Umekuwa adui ya mandugu zako. Umekuwa adui kwa sababu ya Mungu. Mungu. Na hizo ndio machungu, mzigo huwa zinakuja kwa moyo ya mtu mpaka ana feel ku give up. Mpaka ana feel ku give up. Wewe sio pastor basi, wewe uko kwa biashara, but the burden of your entire family iko kwako. The burden of your friends, girlfriends, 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 bado wanakutafutanga kwa simu, wanakutafuta. So hiyo burden yote iko, na kuna ka standard walikuwa wamekuelewa ya kwamba wewe ni ule msoo, lakini uliteremka, but they don't want to understand that. So sometimes you will feel to give up, my friend, but I pray for you, you will not give up. No matter the pain, you will not give up. He decided to stop speaking God's name to avoid further pain. But inner urge was too strong.
The fire in him was too strong. Yenye ingeweza, yenye ingefanya a give up. Am I talking to somebody? Aingefanya a give up for today. Na hiyo ndio kitu mimi natangaza ifanyike kwa maisha yako. If they are waiting for you to give up, if they are waiting for you to give up, may the Lord be your God. May the Lord be your God. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, may the Lord be your God. In the mighty name of Jesus. For you not to give up, you need what we call authentic faith. Imani ile ambayo ni nguvu. Authentic faith. For you not to give up. Trusting even what you cannot see. Having faith. Crazy one. Crazy faith. Crazy faith. One day nilikuwa naongelesha pastor mwingine hapo. Tulikuwa tunaenda naye mahali. Tulikuwa tunaenda naye mahali. Na nikamwambia pastor, beta wewe unaniambia unataka kwenda kumeet client, ufanye na kazi akulipe. Uko 100% sure utalipwa pesa fulani, uende usoti hii, usoti hii. But mimi hata sijui. Mimi niko tu vile unaniona hivi. Nikitoka hii mahali tunaenda, nitaenda kwa ofisi yangu nikae hivi. Nikae niongojee Mungu. Akaniambia pastor, wacha kunidanganya. Vile wewe unakuanga tajiri, unakuanga na pesa. Nikamwambia aje? Mimi sina. Akaniambia pastor, wacha kunidanganya. You have money. Bwana Yesu asifiwe. The reason why they will say you have what you have, because the faith that you have in your God. As long as you have that strong faith in God, He will provide for you. Bwana asifiwe. He will provide. Remember, the Bible says that without faith, you cannot please God. You cannot please Him. So you need authentic faith for you to please Him, so that He can release something in your life, so that you can be able to celebrate. So unahitaji hiyo imani. Hiyo imani kama Mkristo unahitaji hiyo imani. Ndiyo itafanya hauta give up in life. Hauta give up. Mimi nasemanga, naambianga mtu ya kwamba kuna pesa yangu nangojea kesho inaingia. Hata kama hakuna, hata kama mimi nasemanga tu kuna pesa yangu nangojea kesho iingie. Lakini kwa sababu niko na imani, ninaamini ya kwamba kesho Mungu anaiachilia. Hata we ninakutangazia kwa jina la Yesu, kwa sababu ya ile imani uko nayo kwa Mungu, may the Lord provide for you before you give up in the name of Jesus. May the Lord provide in the mighty name of Jesus. Am I talking to somebody? Mungu aachilie kwa anga yako. Mungu aiachilie. It is not easy, I know that. It is not easy. Even this side, it is not easy. That side is more worse. Your side is worse. So let me remain in this side. Siwezi tamani kukaa kama wewe. And never even desire to be like me. Don't desire to be like me. Bwana Yesu asifiwe. But if you find that opportunity, just use it. Because you don't know tomorrow. You don't know tomorrow. Use the opportunity that you find. But as long as you refuse to give up, as long as you refuse to do what? As long as you refuse to do what? So you need authentic faith. Authentic faith. Unahitaji hiyo imani. Hiyo imani ndio unahitaji. Hakuna kitu kingine unahitaji. You need that faith that will keep you moving. That will keep you moving. Another thing, the nature. Number one, nilikuambia kwamba the burden of the word. The burden of the word, that is the fire. Number two, the nature of God's fire. The nature of God's fire. Number one, number two, the nature of God's fire. In the book of Isaiah 6 verse 6.
The Bible says what? 6 verse 6. Isaiah 6 verse 6. Maandiko inasema, then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. Verse 7. Verse 7. With it he touched my mouth and said, see, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for you. Your guilt has taken away and your sins are atoned for you. Ya kwamba umesamehewa dhambi and your guilty has been taken away. In other words, the fire, the nature of God's fire, it cleanses. When that fire will burn in you, it will cleanse you. Itakusafisha. Itakusafisha. Nimetoka kuworship wimbo moja nikisema ya kwamba natamani kufanana nawe, moyo wangu ifanane na wewe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu ifanane na wewe. So when the fire of God's nature will burn in you, it will cleanse you to look like Jesus. It will cleanse you to look like Jesus. With it he touched my mouth and said, see, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for you. Another thing, the fire of God's nature, it empowers. It empowers. It empowers. It empowers. The Holy Spirit descends like a tongue of fire, empowering the disciples to speak in other tongues. Acts 2, chapter 3. So it empowers you. As a believer, you need fire that will keep you moving. When you have the fire, it will cleanse you and it will empower you. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. The fire came and rest on each of them. Na wakati ilikaa juu yao, next verse the Bible says what? Verse 4. All of them were filled. All of them. Hakuna mtu alibaki. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enables them. They begin to speak in other tongues. Wakaanza kuongea kwa ndimi. Rapatoshke paladia mande. Zeviva gagodoba. They begin to speak in other tongues as the Spirit enables them. As long as what? The fire entered in them. There are things umeshindwa ku overcome in life because hii moto haijashuka ndani yako. The day the fire will come, utakuwa unakaa kwa nyumba yako hivi unajikuta tu umegonga mlango teke na unasema Jesus, because fire is burning. Am I talking to somebody? Mimi hata hapo kwa ofisi sometimes nakaanga hivi nashtukanga tu nimegonga meza kofi. Pa! Nasema Jesus. One day nimepiga kelele, mteule akatoka huku juu akakuja huko juu. Ni nini? Ni nini inafanyika apostle? It is the fire that is making me to shout. Bwana Yesu asifiwe. There is something bad nimefeel in the spirit. Nikaamua kushout kuitoa kwa anga. I decree and I declare, may the fire of God begin to burn in your life. Natangaza hiyo moto ya Roho Mtakatifu wa Bwana uwake kila wakati kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ikusaidie usichoke na safari. Ikusaidie usitolewe nje ya safari, because you have fire and you have power in you. Najua kuna watu walianza safari wakatolewa. Walitolewa. Najua kuna watu mlisomanga nao walishakufa ama ujuangi. Wale mlikuwa nayo classmates, they died long time ago. Ni kutolewa, walitolewa kwa njia. We bado hujatolewa. Na hujui siku yako ni lini.
Kuna wale watu ile siku wewe ulioa this month ama uliolewa this month au wakaolewa after that hiyo month ingine, but wao wameshatoka kwa ndoa, bado uko kwa ndoa. Ama wewe ndio umetolewa kwa njia, umetolewa kwa ndoa, hao bado wame maintain ndoa. Bwana asifiwe. Wameshatolewa. The only thing that will strengthen you, will give you power to move, allow the fire of the Spirit to rest in you. Allow the fire of the Spirit to rest in you. Wakati hii moto ya roho itakaa ndani yako, itakuwa inakuonyesha mabaya. Wakati mabaya inakuja, roho itakuwa inakuambia ya kwamba don't go that direction, don't behave like this, don't do this. Itakuwa inakudirect, inakudirect. The fire of God. Even if they are putting barrier in your way, but because of the power, maana tumesema it empowers, because the power ambayo imeiachilia ndani yako, utakuwa unavunja hizo barriers. Maandiko inasema ya kwamba naye Musa akaenda kwa Farao akamwambia, let our people go. Naye Farao akamwambia, okay, I will let you go, but you will not go far. Already that is a barrier. Nitakuachilia muende, lakini hamtaenda mbali. Nitawaachilia muende, lakini hamtaenda mbali. Hiyo already ni barrier. Mama yako alikwambia sawa, oleka, lakini sipendi hiyo ndoa yako. Aliongea tu hivyo. Okay, sawa, umekazana huyo kijana, mi sipendi ye, lakini saa juu umeinsist, mimi ni nani? Siko hapo. Akajitoa kwa hiyo ndoa, akajitoa. Mume wako amekudirect, amekukataza kataza mambo, ukakataa kusikia. Sasa yeye anakuonanga tu, akajitenga. Sasa imekulamba, utalilia nani? Ndio maana Farao akaambia, I will let you go, but you will not go far. Na ndio maana Musa wakati wameenda na wana wa Israeli, kulikuweko na lot of challenges, a lot of barrier. Kwa njia wakapatana na bahari, wakapatana na njaa, wakapatana na nyoka, wakapatana na sijui vita, temptation, mpaka wengine wanaanza kuabudu miungu mingine. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye ako kwa authority aliwaambia, nimewaachilia lakini hamtaenda mbali. Ndio maana hizo vita zote zilikuwa kwa maisha yao. Am I talking to somebody? Sasa hata we kuna mtu aliongea namna hiyo, kakwambia it is okay but you will not go far. Wewe ulichukua pesa ya mtu, mtu akamwambia sawa, hiyo pesa nimekuachilia, nimeachilia, sasa usinilipe, kaa nayo. My friend, wewe ukafurahia, hey, umefanya vizuri kuniachilia, kuachia hiyo pesa. My friend, ndio maana umesota kama panya wa kanisa. Ni panya ya kanisa ama panya wa kanisa? Bwana asifiwe. Maana wewe uliona tu ni kitu rahisi, but in the spirit inamaanisha kitu. Ulikula pesa ya mtu kakosa kulipa. Ulikula pesa ya mtu. Umedate msichana ama umedate mwanaume ukamfanyia mabaya, akaumia kwa moyo wake, akasema you have done this to me, it is okay, nimekuachilia. Haujawahi olewa mpaka wa leo na uko na 60 years. Haujaoa mpaka wa leo. Unapata girlfriend anakuacha, unapata bibi anakuacha, kwa sababu kuna mtu ulimuumiza roho. But today I decree and I declare, through the fire, through the power of the Holy Spirit, may you be delivered in the name of Jesus. I pray, may you be delivered in the name of Jesus from every word that is acting as a barrier in your life, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno yao haitakuzuilia, haitakuzuilia tena. Daudi akaomba akaambia Mungu ya kwamba usiruhusu matendo yangu maovu ikuzuilie kunibariki. Mi natangaza zile vitu ulifanya maisha ya kitambo na zitoa kwa anga yako, haitazuilia baraka ya Mungu leo, haitazuilia baraka ya Mungu leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu ulifanya mbaya na leo hii inazuilia baraka za Mungu, ninaitoa kwa anga yako in the mighty name of Jesus. Ninazitoa kwa anga yako in the mighty name of Jesus. From today in this month, may you be free in the name of Jesus. Hizo maneno zitolewe. Unajua kuna watu maisha haijaendelea kwa sababu ya maneno.
Maisha ijaendelea kwa sababu ya maneno ya wazazi ama tabia tu yako pia wewe yenye uko nayo. Another thing, the nature of God's fire, it inspires. It inspires. In Luke 24:32, the Bible says what? The disciples of Jesus, they realized that their heart is burning. Their hearts were burning. Were burning. The Bible says they asked each other, were not our hearts burning within us while he talked with us on the road and opened the scriptures to us? Wakajiuliza maswali, the disciples wa Yesu wakaanza kujiuliza maswali, kwa nini huyu jamaa akituongelesha kuna kitu nasikia tu, yani kuna kakitu tu nasikia. Unasikianga ukiongeleshwa na mpoa wako, unasikianga kakitu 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 hapa, unasikia. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasikia kakitu kwa moyo. They asked each other, were not our hearts burning with us while he talked with us on the road and opened the scripture to us? Next verse. And he opened the scripture to us. Unaona vile unateseka sasa na usingizi. Mimi natangaza usiwahi sota kwa jina la Yesu. Unaona unang'ang'ana, unataka unasikia ulale, unasikia ufungue macho, unasikia ulale ufungue macho. Na saa hii wale wanalala. Hiyo mateso unateseka hivi, wewe utaishi mzuri. Wewe utaishi mzuri wewe. Bwana Yesu asifiwe. It is the price that you are paying. Hata wanafunzi wa Yesu walilala, Yesu akakuja kuamsha kwa usingizi. Hamkeni, mbona mnalala? Si mungeomba hata wana hao. Hamkeni, wacha kula. Sasa as a believer don't sleep. Mimi baadaye napendanga, na siku hizi nimeona sasa tena hiyo roho imenirudia. Kitambo nilikuwanga hivyo. Sasa tena nimesikia hiyo roho. Siku hizi hata sinanga usingizi usiku. Sinanga usingizi. Jana my wife alikuwa ananiambia wewe ni mchokozi. Maana mimi yeye analala na mimi silali. Mimi nimekaa tu hapo. Sasa mimi nimeanza sasa kumsukuma msukuma ndiye amke. Akaambia wewe ni mchokozi unanisumbua. Mbona hutaki nilale? Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi usingizi mimi nanikataa. Siku hizi najikuta sana naanza kulala saa 10. Na sasa nikianza kulala saa 10 nataka nilale mpaka saa 6. Naamka tena nimekasirika. Nalalaje mpaka saa 6? Naamka nimekasirika. Lakini nikijaribu kulala saa 3 Jose, sina usingizi. Nikijaribu kulala kutoka saa 3 sinanga usingizi. Sasa maybe nikimbie mpaka town hivi, alafu nikuje nioge maji baridi, hiyo saa mwili itakuwa imechoka kabisa. Ama niende nibebe mawe. So alafu nioge maji baridi. Sasa hiyo mwili itakuwa imechoka kabisa. Hiyo saa ndio maybe nitalala. So wakasema namna gani? They got up and returned at once to Jerusalem. There they found the 11 and those with them assembled together. Wakaenda wakapata watu wengine. And then they gathered themselves together. They assembled together. What happened? They assembled together and saying, it is true, the Lord has risen and has appeared to Simon. Mungu ni kama amefufuka. And he has appeared to Simon. Next verse 20. Then the two told what had happened on the way and how Jesus was recognized by them when he broke the bread. They began to talk. Lakini remember, walikuwa wanajiuliza maswali hapo mwanzo. Huyu mtu akituongelesha kuna something in us that is burning. And kile kilikuwa kinachomeka kinapanda ndani yao ndio ikareveal Jesus after the death. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile kilikuwa kinapanda ndani yao, it was the spirit, it was the power, it is the power of the word of God. Zile maneno yenye Yesu alikuwa anaongelesha na kisha walikuwa wanasikia ikiburn in their heart. Sasa hiyo bado haikuisha, ili keep on burning, ili keep on burning, na ndio hadi iliwavuta wakajikuta wote kwa pamoja. Walijikuta wote kwa pamoja. Na wakati walijikuta kwa pamoja, They still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, "Peace be with you." Peace be with you. Twende, verse 37. They were startled and frightened, thinking they saw a ghost. Mtu alikuwa amekufa, amesulubishwa. Wakashtuka, wakaona ni kana kwamba wameona ghost. Yesu akasema namna gani? Twende. He said to them, "Why are you troubled? And why do doubt rise in your minds?" Amka kwa mawazo. Angalia jirani yako, mwambie amka kwa mawazo. Mwambie mawazo yako iamke. Yes, arise in your mind. Look at my hands. Hapo Yesu akaanza kuonyesha mikono. Look at my hands and my feet. It is myself. Touch me and see. A ghost does not have flesh and bones, as you see I have. Sasa Yesu akaanza kuambia, hebu angalia, si hapa ndio msumari iliingia? Si uangalia hadi mguu nilidungwa hapo msumari. Eh? Basi niguze basi. Eh? Ghost hainanga mwili. Yes, na mimi niko nayo. Yesu akaanza kujitambua tena sasa. Amka kwa mawazo. Am I talking to somebody? So the fire, the nature of God's fire, it inspires. It inspires. Another thing, it demands action. It demands action. The nature of God's fire demands action. Demands action. In Jeremiah 23:29, God asked, "It is not my word like fire. His truth is meant to break down stronghold and ignite." Jeremiah 23:29. 23:29. Is not my word like fire, declares who? And like a hammer that breaks rock in pieces, my words. My words. Next verse. In pieces. Therefore, declare the Lord, I am against the prophets who steal from one another words, supposedly from me. Hebu weka kwa Kiswahili tujue supposedly. Unajua sasa shida yako unajifanya umesoma na hujiwezi nielezea the word supposedly. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Those prophets, wale wananyang'anya watu neno la Mungu, kisha wanapanda neno mbaya ya dunia ndani ya watu. Ndio maana you must make sure ile kanisa unayoenda ni neno wanaongea ama wanaongea maneno. Unajua kuna neno na mane. Yes. The word or words of men. Usichunga usingizwe Shakahola. Yeah. Chunga usingizwe Shakahola. Lakini hata wewe unafaa tu kuingizwa Shakahola. Because mimi hata nikikupatianga fasting ya genuine tu, nikwambie tu fast 3 days na kukula ni 6 to 6, unashindwa. Sasa nikuingize tu Shakahola nikwambie fast 100 day na uone Mungu. Fast 100 day, maana nikikwambia utaona Mungu physical hivi, wewe huwezi ona Mungu. The day you will see God, you will die. You only see God through a man. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyo jirani umekaa naye, utaona Mungu kumpitia. Ama nadhani Mungu anaonekananga aje? You see God through that man. You see God through that the man. Every one of us, I will see God through you and you will see God through me. That is how God works. And that is why, that is the reason he bless you to become a blessing to another person. He does not bless you to squander it all. Wewe mpaka tumbo imekaa hivi kama mwanasiasa. Wewe kazi tu ni kupokea, kutoa ndio hujui. Unatoanga wakati una kampeni. Kampeni ikiisha zote sasa ni hivi mpaka tumbo iko hivi. Mpaka una shape long hadi na kukataa. Long mpaka inakukataa. You just squander, you squander it all. Sema nimekataa. I'll be a blessing. Yes, kuwa baraka kwa watu. Ndio sasa hapo ndio Mungu sasa. Wewe ushaikaa hivi mtu akakulipia rent. Si unasemanga haki asante Mungu. Uliona Mungu?
Si ni mtu amelipa rent. So you saw God through the man. Unajikuta tu hivi ulikuwa na njaa, mtu akakwambia twende nikubuyie chai. Ukasema, "Hey Mungu, at least nilikuwa na njaa, karibu hata nianguke." Imagine wewe unashukuru Mungu lakini ni huyu amekubuyia chai. That is how we see God. So hii mambo kuambiwa ati first 100 days na utaona Mungu hivi, achana nayo. Achana nayo. Utakufa wewe, utakufa bure. Utakufa bure wewe. Bwana asifiwe. Yes, be careful. Lakini shida utajiingiza tu kwa mitego kwa sababu gani? You are lazy in the spirit. You are lazy in the word of God. You don't read the word. Saa hii hata naweza sema kitu hapo yenye hata iko kwa Bible na utasema amen. Kwa sababu hausomangi, wewe unajua iko wapi. Nitakupeleka peleka hivi. Sasa Mungu ndio sasa hii hasira anaweka. Wale manabii wanaotoa neno langu kwa watu, mimi niko nao. Niko hapa bumper to bumper hapa na wachunguza, nitawafinya. Mimi sitaki Mungu anifinye kwa sababu yako. Na ndio maana sometimes wakati nimekudirect, umekataa kujitengeneza vile na kudirect, ninakulenganga. Sasa mimi nakuangalianga nasemanga tu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi niko tu kando kando because I tried. Maandiko inasemanga ya kwamba waambie hata kama wanajua, wakumbusheni hata kama wanajua. So mimi nimekukumbusha, nimekukumbusha, nimekukumbusha. Ile siku tutafika mbinguni, wewe ndio Mungu atakuwa anakuambia, si pastor alikuambia hii. Si pastor alikuambia hii. Si pastor alikuambia hii, lakini ulipuuza. Ulipuuza. If you want me to be your friend, be a prayerful man. Be prayerful man. Kuwa na discipline kwa mambo ya Mungu. Maharagwe na sukuma toa kwa mdomo. Ngenge ngenge kuongeongea hivi kila wakati ukienda. Uliona mama nani amepigwa na bibi, amepigwa na bwana. Uliona walishindwa, si walikula. We achana maneno ya watu, acha kuongea. Ongea kidogo lakini sikia. Bwana Yesu asifiwe. Be good listener. The Bible says that be good listener, but be slow to speak. Hata Mungu anakuanga hivyo. Mungu husikiza, lakini kuongea haongeangi. Na akiongea, oh my friend, vitu zinabadilika. God is not talkative God. Yes, sio talkative ati kila wakati Mungu anasema. Wewe ati Mungu anasema. My friend, one day utaamka useme ati Mungu amesema, ukue bubu. Bu, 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 bu. Mungu amesema. God is not talkative. Wacha nonsense. God is not talkative. But once he speak, something must happen. Yenye watu wataona kweli hii ilikuwa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? As long as God can speak in your life, maisha yako lazima itabadilika. Lakini wewe tangu uokoke uko na miaka ngapi, Rose? Kwa wokovu uko na miaka ngapi? Eh? Tuseme tukupatie ngapi? 10 ama 5? Tukupatie ngapi? Eh? Sasa uelewi, wewe uelewi. Jose, wewe uko kwa wokovu uko na miaka ngapi? 10. So kwa hiyo 10 hujaiambiwa Mungu amesema? Si unaambiwanga mingi, lakini bado kwa nini bado uko kwa hiyo kiwango yako moja? Hata hujanona, hujakuwa mrefu, hujakonda, you are still you. You are still you. Bwana Yesu asifiwe. You are still you. So don't be lazy in the things of God. Tafuta hii roho inaitwanga discernment spirit. Discernment. Sijui ilikuwa ni jana ama sijui ilikuwa ni juzi. It was on Wednesday. Tulikuwa na mteule kwa ofisi. Sijui nilikuwa nasikiza clip ingine hapo, akanipata nikisikiza clip. Sasa akaangalia simu yangu ati nani huyu anaongea. Sio kuscroll hivi. Akaniambia sasa huyu si ako sawa, huyu tu ni mtu mzuri, ni mtumishi wa Mungu. Nikamwangalia nikamwambia mimi nikikuangalia tu hivi, roho sha inaambia you are njia yako. Mimi nikikuangalianga tu hivi, hata acha kuangalia, nikusikie tu sauti umeongea, nishajua wewe ni nani. Mimi nishajua. Maana Mungu alinipatia discernment spirit. Najua wa ukweli. Hata kanisa yenye nilikuwa, mahali nililelewa, Mahali niligrow, mahali nilikuwa, mahali nilimea, kanisa yenye nilimea mimi. Pastor wangu alikuwa ananiambia hata akialika mhubiri, akiangekuwa hapa angewaambia, akialika mhubiri alikuwa ananiuliza after mhubiri akishahubiri, hebu niambie amehubiri aje? Na anasema, anaambia watu, Pastor Steve akisema hiyo neno iko sawa, mimi najuanga iko sawa. Na akikataa, hata mimi roho yangu inakatanga. Hiyo roho Mungu alinipeanga kutoka kita. Am I talking to somebody? Na hiyo ndio mtu Mkristo unafaa kuwa nayo. Ndio wakati unapelekwa hivi, unajua hiyo njia ni mbaya, mimi ninabaki hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umejikutanga umeenda kwa ile njia yenye sio ya Mungu, ndio maana vitu zako zina delay, vitu zako zinachelewa, unaomba na ujibiwi, unalia mpaka unatoa machozi makamasi, but nothing is happening. Wewe tu mwenyewe unafika sasa, kama Saturday leo utatoka kesha namna hii, uende kwa nyumba ulale fofofo, wengine wanalala mpaka hata saa 8. Ulale mpaka saa 8. Sasa sijui usingizi ndio kazi utafanya. Ulale mpaka saa 8. Ukishalala mpaka saa 8 umeamka umechoka, but nothing has happened. Sema nimekataa. Nikikesha nakuwa na result. Nikikesha nitakuwa na result. Am I talking to somebody? Yes. Usichukulie kesha kikawaida, is spiritual. Sasa wewe umekesha na ule mtu ana fast 7 days, mnatoshana hivi. Sasa ule amefast 7 days anajibiwa, wewe umekesha haujibiwi, na mnafaa kutoshana. Kwa nini? Because ulichukuliwa kama kikawaida. Maana nasikia sina usingizi, niko na stress ya bills, wacha tu niende church. Pastor nisikie kenye pastor anasema, my friend, don't come next Friday. Don't come. Don't come next Friday if that is your behavior. Am I talking to somebody? But come when you expect something. Kama mama ambaye amebeba mimba, anajua sasa muda wangu wa kuzaa imefika. Nikifika hosi nitaachilia tu pwa na mtoto ametoka. Mimi natangaza inapofika asubuhi upokee simu ya miujiza kwa jina la Yesu Kristo, because you have prayed tonight na umesikiza neno la Mungu. Am I talking to somebody? Yes, kile ambacho Mungu alitaka ufanye, Yesu alitaka ufanye, si umefanya? Kesheni mkiomba, si umekesha? Yes. So ile baraka huwa inapewa watu wamekesha. Mimi natangaza upewe kwa jina la Yesu. Mimi natangaza upewe kwa jina la Yesu. The Bible says, therefore, declare the Lord, I am against the prophet who steal from another words supposedly from me. Verse 31. I am against them. Yes, declare the Lord, I am against the prophets who wage their own tongues and yet declare the Lord declares. Wale wanaongea tu maneno yao, maneno yao, ati Mungu amefanya, Mungu amesema, Mungu amesema, lakini bado wako bado kwa Mungu wanasema, oh my friend, God is against you. Sema, from today, deliver me, oh Lord, from those false prophets in the name of Jesus. Sema, my God and my Father, I pray tonight, deliver me from their lips, from their lips, in the mighty name of Jesus. When they try to locate me, make me invisible ama visible. Si wanasemanga, can I locate somebody, can I prophesy? Akijaribu kutafuta kwa roho, potea, kosa kuonekana. Am I talking to somebody? Akijaribu tu, I see, I see, I see, upotee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? But those the genuine prophets, may the Lord give them your words. Wale prophets wa ukweli, mimi natangaza Mungu aweke neno lako kwa kinywa chao. Yes. Hata Mungu aliweka maneno kwa mdomo wa Samueli, kamwambia enda chukua pembe ya mafuta, enda kwa nyumba ya Jese, utapata kijana umumwagilie mafuta Yeye ndiye atakuwa mfalme wa Israeli. May the Lord put his words in his prophet to deliver you. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, how to fan the flame in your own life. How to fan the flame in your own life. Number one, stay in the word. Stay in the word. Jinsi ya kuchochea moto kwa maisha yako. How to fan the flame in your own life. Jinsi ya kuchochea moto wa Mungu uendelee na kuwaka bila kuzimika. Unaonanga vile mama anachukua makaa anaweka kwa jiko, anaweka makaratasi, alafu awachangi, maana akiacha aende hiyo makaratasi itawaka na makaa itashika moto, si ndio? So anawekanga makaratasi, anahakisha kibriti, anachukua kitu hivi, anaanza hapo, anapepeta, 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 anaongeza makaratasi, anapepeta, analinganisha jiko mali upepo inatoka, pia yeye anageuka, anapepeta, anasaidia upepo mpaka makaa inashika moto. So jinsi ya kuchochea moto wake kwa maisha yako, number one, stay in the word. Stay in the word. Stay in the word. Nothing else. Stay in the word. Don't stay in the world. There is different word and the world. Lakini wewe sometimes unajikuta uko kwa dunia. Wewe uko tu kwa dunia but hauko kwa neno. You are in the world but you are not in the word. So even if you are in the world, hata kama uko kwa dunia, jikute pia kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Jikute pia, sio tu ukaa tu kwa dunia peke yake, jikute hata kwa word. So stay in the word. Meditate on scriptures daily. Psalms 39:3. Meditate in the scriptures daily. David noted that while he meditated, the fire burned inside of him. The Bible says, my heart grew hot within me. Huyo sasa ni Daudi. Moyo wangu inachemka. Hey! My heart, my heart. Wewe unasikianga utamu ukisoma Bible. Mimi nasikia tu utamu mpaka napiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Yes. My heart grew hot within me while I am meditating. The fire burned. Then I spoke with my tongue. Rabagadagadaba. Zalibaradoshka. Sometimes nasikianga kuchemuka kwa ofisi napiga makelele. Nasikia inawaka. Nasikia inawaka hadi napiga kelele kwa ofisi. I pray for you, may you receive that. I pray for you, may you receive that. In the name of Jesus Christ. Akasema ya kwamba my heart, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu imechemka. Nasikia imechemka. Kuna kitu inafanyika. Am I talking to somebody? There is something that is happening. There is something that is happening. My heart grew hot within me while I am meditated. The fire burned. Then I spoke with my tongue. 20, verse 4. I spoke with my tongue. Show me, Lord, my life's end and the number of days. Let me know how fleeting my life is. Daudi anaongea anasema, show me Lord, nionyeshe, nionyeshe ile baraka umeniandalia, nionyeshe ile njia ambayo unataka kunipitisha. Bwana nionyeshe, Bwana nionyeshe. Zagadoshke paladia eveviga gagodoba. My Lord, show me, I pray. Daudi moyo wake ilikuwa inawaka. Next verse, verse 5. Verse 5. Lakini wakati watu moyo wao inachemka, wewe usingizi inakusumbua. Eh? Wewe usingizi inakusumbua. Ini ndo kadwarf. Inge dwarf. Sijui hiyo imetoka wapi, imekuja tu. Forgive me. You have made my days mere handbreadth. The span of my years is as nothing before you. Everyone is but as breath, even those who seem secure. Verse 6, twende kwa haraka. Verse 6.
Surely everyone goes around like a mere phantom in vain. They rush about heaping up wealth without knowing whose it is will finally be. Twende. Oh my God. But now, sema but now, Lord, what do I look for? My hope is in you. Maombi ya Daudi wakati moyo wake unachemka. Ninakutegemea peke yako, ninakutegemea Yesu, ninakutegemea we, nakutegemea Yesu, ninakutegemea wewe peke yako, ninakutegemea Yesu, ninakutegemea wewe. Daudi akamwambia, my hope, my hope, my hope is in you. Save me from all of my transgression. Do not make me the scorn of fools. Do not make me. Save me, Lord. Don't make me the scorn of fools. I refuse that in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. So stay in the word. Another thing, embrace your calling. Chochea wito wako. Embrace your calling. Embrace your calling. Chochea hiyo wito wako. Wewe umeitwa pande gani? Njia gani? Umeitwa wapi? Wewe ni minister gani? Wa pande gani? Wewe ni mwimbaji? Wewe ni mhujia? Unajua mhujia? Eh? You don't know mhujia? Pastor, mhubiri. Ama wewe ni kwa kile inaitwangaje? Nasahau the word ya Kiluhya. Pastor kwa Kiluhya? Eh? Muluanji. Bwana asifiwe. Jayalo. Jadolo. So chochea hiyo, embrace it. We ni mwimbi. We ni mwimbi. Chochea hiyo uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni usher, chochea hiyo kitu. Usikubali kukufa. Wewe ni usher. Wewe ni daktari, chochea udaktari wako. Chochea uinjinia wako. Ile calling, the gift that God has given you. Kila mtu maandiko inasema alipewa karama. Wewe karama yako ni gani? Ile umepewa ichochee. Usikubali mtu akunyang'anye. Hiyo ndio unasikianga mtu alinyang'anya nyota. Ni hiyo ulinyang'anywa. Hiyo karama ndio ulinyang'anywa. That calling, it was taken away. Hiyo ndio unasikianga walininyang'anya nyota, amechukua nyota yangu, nyota ya utajiri. It is your calling that will make you rich. Unaonanga artist ule mtu wa kuchora, eh? Anachora mpaka Ruto vile anatokeleza na ametajirika. Leo tulikuwa tuna watch na my wife asubuhi. Mtu ako na calling ya farming, eh? Ako na that calling. Mtu amefuga kuku akanunua gari kutoka kwa kuku. Mpaka nikapiga hesabu na simu yangu nikasema ni ukweli. Anasema alifuga kuku za kienyeji 1200 kukus. Ni kuku sama 1200 kukus. Mtu akakuja tu from nowhere akasema niuzie 1000 pieces. Akauza 1000, vile aliuza akapata pesa akanunua gari Fielder ya black. Fielder ya black. Sasa mimi nikasema kuku 1000 nanunua gari aje? So mimi nikapiga na pesa ya haraka haraka in a wholesale price, because kuku ya kienyeji yenye imekomaa tunanunuanga 1800, si ndio? 1500, 2000, si ndio? Sio ndio bei ya kienyeji imekomaa? Lakini in a wholesale price mimi nikapiga hesabu ya haraka haraka 700. Hiyo ni 700,000. Sio imenunua gari? Hiyo inanunua gari. Calling yako ndio itakutajirisha. Sasa wewe ichochee. Wewe kama ni mkulima, lima, usiambiwe ati siku hizi kuna jua haitamea. Wewe chukua pipe, chimba borehole, endea maji mahali utaendelea mwaga kwa mimea yako. Maana hiyo ndio itafanya utajirike. Kama we ni biashara, usisikie mtu anakuambia ati siku hizi watu wafanyange biashara kama hiyo. Wewe fanya. Am I talking to somebody? Yes, wewe fanya hiyo biashara. Usisikie ati hii area, si unaona hata ule amefungua kama hiyo, hata wewe si yeye, wewe ni wewe.
Am I talking to somebody? What will work, will not work for them, wewe itakuwakia. Ama kile haitakuwa. People are different. We jua tu people are different. Everybody, unajua kuna watu wako kwa calling ya wengine, ndio maana hawajaendelea. Wewe unafanya kitu kwa sababu uliona jirani anafanya. Ati ameanza kushuka, mama nani ameanza kushukana. Si ameanza kukula pesa kwa hii plot, hata miwacha nianze kushukana. Sasa unaanza kushukana kwa sababu ya mama nani anashukana. All of a sudden mama nani amekuachia watu wa plot. Sasa yeye anapigiwanga simu Karen. Kuja Karen anaenda anashuka. Kuja Lavington anaenda, amekuachia wamama wa plot. Sasa ugrowingi unakuanga tu na hao wa plot. Umebaki na kwa sababu ulikopi. Hello? Sema from today nitachochea wito wangu. Nitachochea wito wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hey, hata kama wewe ni mwimbaji na unajua wewe uko na hiyo calling na bado hujashika hiyo moto ya kuimba. Hata kama unaimba offbeat, we imba imba ukirusha hizo wimbo kwa YouTube. Imba imba ukizirusha, one day utaimba tu ka stanzas kadogo tu hivi, mtu abarikiwe, akutafute. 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 Kuna siku nilikuwa nasikia testimony ya Apostle Ng'ang'a akiwa Mombasa, ile miaka ya 1990 akiwa Mombasa. Anasema alikuwa anahubiri tu, anahubiri tu. One day akaombea mzungu mmoja na akapona. Sijui alikuwa na shida na akapona. Huyo mzungu akarudi Amerika. Huyo mzungu tena akarudi after some years. Akamwambia, man of God, what do you want me to do for you? Yeye akamwambia, nataka kuhubiri kwa TV. Sometimes know how to use the opportunity. Nataka kuhubiri 1990, wewe unahubiri kwa TV. Unajua wewe kuhubiri kwa TV ni nini wewe? 1990 wewe. Huyo mtu akamlipia 1 year kuhubiri kwa KBC. 1 year. Akaanza kuhubiringi kwa KBC. So wewe usinyamaze, mtu asikuje akudunishe na kisha uka give up. We chochea. Destiny helper will locate you when you are doing what you are doing. We uza nyanya, ikiwezekana weka mate kwa kitambaa, panguza hiyo nyanya yako ishine. Ishine. We bora usitake kujua shida mwenye atanunua kama oshangi ni shida yake. We bora usitake. We unajuanga Kenya watu wanafanyanga kwa hizo manyanya, haujui. We unaonanga nyanya imeshine, hujui imepanguzwa na nini. Yeah. We unaona sukuma iko kama hii matawi. Wewe unadhani hii sukuma kumbe imetolewa kwa Nairobi River. Wewe unakula. We hiyo ndio wito wako. Ichochee. Bwana Yesu asifiwe. We ichochee tu, wacha kuinyamazisha. Ichochee. So embrace your calling. Acts 5 and verse 20. Acts 5 verse 20. We are about to pray. Acts 5 verse 20. The Bible says, go stand in the temple courts, he said, and tell the people all about this new life. And I'll stand at the gate temple and told people about all of this new life. 20. Mbio mbio. At daybreak, they entered the temple courts as they had been told and began to teach the people. When the high priest and his associates arrived, they called together the Sanhedrin, the full assembly of the elders of Israel, and sent to the jail for the apostles. 20, 20. But on arriving at the jail, the officers did not find them there. So they went back and reported. They went back and we found the jail securely locked with the guards standing at the doors. But when we opened them, we found no one inside. 24. On hearing this report, the captain of the temple guard and the chief priest were at a loss, wondering what this might lead to. Wakaanza kushangaa. Then someone came and said, look, the men you put in jail are standing in the temple courts, teaching the people. Teaching the people. 26. At that, the captain went with his officers and brought the apostles. They did not use force, Because they feared the people will stone them. Verse 27. The apostles were brought in and made up to appear before the Sanhedrin to be questioned by the high priest. Verse 27. By 27. The apostles were brought in and made to be appear before the Sanhedrin. 28, 20, by priest 28. We gave you strict order not to teach in this name. Walipewa strict not to teach in the name of Jesus, not to teach in this name. He said, yet you have filled Jerusalem with your teaching and are determined to make us guilty of this man's blood. You are making us guilty because of this man's blood. 29, the Bible says what? Peter and other apostles replied, we must obey God rather than human beings. Wamekamatwa, lakini wanasema hatuwezi waogopa. Only God. Bwana Yesu asifiwe. Weka hiyo the last one, tusikie inasema nini. The God of our ancestors raised Jesus from the dead, whom you killed by hanging him on a cross. That is the Jesus we will mention his name no matter what. Bwana Yesu asifiwe. So don't allow people just to stop you to do what you are doing. Walijaribu kustopiwa the apostles, lakini walikataa. Am I talking to somebody? Wamekamatwa, wamefungwa, wametoroka, wameenda kusimama at the gate preaching in that name, mentioning Jesus. Wakashikwa, wakaenda kuhukumiwa, wakaambiwa si tuliwakataza, lakini bado walikataa kusikiza. Am I talking to somebody? Don't allow anybody or anyone to stop you doing what you are doing. Leo hii hata wakuje hapa wachukue everything, keyboard and whatever and whatever, tutaanza tu, tutasema tu Sunday twende to high keyboard, to high speaker, tuanzie tena hapo mpaka tufike hapo na tena tupite hapa. Am I talking to somebody? We will not give up no matter what. Bwana Yesu asifiwe. So embrace your calling katikati ya watu, hata kama wanakustop, embrace your calling. The last one, live in the spirit. Live in the spirit. Ishi kwa roho. As you are living in the flesh, also it is good to live in the spirit. The way Paul alituambia jinsi ya kuishi. Romans 12:11. Living in the spirit, it is very important. Kuwa mtu, in other word, kuwa mtu wa kiroho. Kuwa mtu wa kiroho. Utajisaidia vizuri sana. Kuwa mtu wa kiroho. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual favor serving the Lord. Live in the spirit. Live in the spirit. Weka kwa Kiswahili tusikie hiyo. Live in the spirit. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenyu, mkimtumikia Bwana. Mkiwa na bidii kwa roho, mkimtumikia Bwana. So live in the spirit. Be a spiritual person. Stay in the spirit. Kuwa mtu wa kiroho. It is good to be a spiritual woman, a spiritual man. At least hata utajua vile utabehave na mzee wako, vile utabehave na mke wako, vile utafanya biashara zako. Uta understand hata pastor. Sometimes nakujanga hapa kama nimeingia kiroho. Mpaka sasa naongea vitu unielewe, unaanza sasa pastor sasa anasema nini? Maana hauko kwa roho. The Bible says that God is spirit, and for you to know the things of God you must be in the spirit. So lazima ukuwe kiroho ndio uelewe. Na ndio maana mimi mpaka wa leo hii bado nasema we kama hutaki kusikia hiyo, ukitaka kunikasirikia kwa sababu ya hiyo shida yako. The reason why many people don't love Apostle Ng'ang'a ni kitu moja. Apostle Ng'ang'a does not preach like them. Bwana Yesu asifiwe. Hahubiringi kama nyinyi, kama hao. Yeye anaongea deep things. Only wale wenye wako kwa kiroho watamuelewa. But wale hawako kwa kiroho wataona ni upumbavu, ni ujinga, ni sarakasi. Hata mimi nimeambiwa nafanyanga sarakasi. So you only see the things of God ni sarakasi wakati hauko kiroho.
But wakati utakuwa kiroho, utakuwa unasikia. Wewe achana na ile stupid, ile unasikianga anasema. Wewe achana na fala, wewe achana toka hapa, wachana na kofi, leave the, hizo wachana nazo. Wachana na matuta. We hizo matuta achana nayo. Ati ulikuja kwanza, huyu naye alikuja na matuta huyu. Huyu alikuja na matu. Saa hii anaweza weka nywele. Eh? Huyu kwanza, huyu alikuja na matuta rasta. Eh? Wachana hiyo maneno yote. There is something behind matuta. Am I talking to somebody? There is something behind matuta yenye unafaa uchunguze na uicapture in the spirit. Sasa hiyo ndio imeshinda Wakenya wengi, wanaonanga tu oh, ule. Hapana my friend, hapana. You cannot fight ya Mungu. Wewe ushaiona government ana fight commander? Hebu kanisa hiyo yenye umetoka, pastor wako ajaribu kuongea kitu kuhusu commander, kuhusu tu president. Kama hiyo hata Gen Z wataamkesho watachoma hiyo kanisa yenyewe, lakini ya commander haiwezi choma hata na Gen Z. Hata aseme sipendi Gen Z, hawatachoma. Hata aseme nini, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana there is something behind everything that you need to see. You are blind. Lakini ile siku utafunguliwa macho, utaniambia, one day unaniambia yenyewe pastor wetu alikuwa ananiambia hii. Pastor alikuwa ananiambia hii. Yeye ni mtu ambaye anajua kuweka maneno yake kwa Mungu, anajua kupeleka maneno kwa Mungu. One day nilikuwa nasikia naomba, anasema Mungu amepiga magoti, mzee 70 something years, analia, anatoa machozi, anasema Mungu, kumbuka hii shamba iko kotini, usikubali waninyang'anye. Mungu, ni wewe ulinipa pesa nikanunua na pesa, na wanasema nilinyang'anyana. Mungu, sikubali waninyang'anye. Na analia, alafu unaenda hapo atitoka. My friend, unasikianga vile anasemanga hii, mkininyang'anya mtajua. Try. Mjaribu tu my friend. Msiwahi cheza na vitu za Mungu. Vitu za Mungu hata zionekanangi kani za Mungu. Zinakanga tu kikawaida kikawaida hivi hivi, molengro lengre, odhuonjro odhuonjre kama. But they are ni za Mungu. Am I talking to somebody? Yes. But if God will open. Nani alijua Paulo anaweza akahubiri? Na kaa kwa maandiko mwenye ameongea sana vitu za kiroho, it is Paul. Vitu za kiroho mwenye aliingia deep sana kwa mambo ya kiroho ni Paulo. Lakini unajua tabia ya Paulo? Alikuwa anachinja, anaua Wakristo, muuaji, madara. So you don't, vitu za Mungu achana nayo. Ya Mungu ache kuwa ya Mungu, ya mwanadamu ache kuwa ya mwanadamu. Am I talking to somebody? Yes. Ya Mungu ni ya Mungu. So always be in the spirit. It will help you. Sasa unajua shida yako inakuanga moja. Ule mtu ako kwa ukweli, wewe unaonanga ni mbaya. Wewe unaenda kwa ule mbaya. In your mind you know ya kwamba umeona pastor ni mrefu, amenona, amevaa suti ya ngiri 100, ako na TX, ako na Lexus, kanisa imejaa mpaka huko, unasema sasa huyu ndiye ako na Mungu. Okay, ni sawa, wengine wako hivyo na ni Mungu, but wengine wako hivyo na si Mungu. I'm not fighting anybody, but I am opening your eyes to see. I'm not fighting any pastor, but I'm telling you, you need to pray to be a spiritual woman or a spiritual man, to see something, to see things in the spirit. Kuna watu wanatembeanga hivi, lakini ukiwaangalia na macho ya kiroho ni skeleton inatembea. Wewe kimacho ya kikawaida ni mwanadamu amevaa suti, lakini ukimwangalia na macho ya kiroho unaona skeleton. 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 Skele. Unajua vitu za Mungu zimeibwa zikaenda zikaanza kutumika kwa shetani. Wameiba vitu za Mungu. The Bible says the thief came to steal and to destroy. So alikuja akaiba. Maandiko inasema ya kwamba in the beginning the Spirit of God was hovering upon the surface of water. That is Genesis 1 verse 2. In the beginning the Spirit of God ilikuweko kwa Mungu, ilikuweko kwa maji.
The Spirit of God. And that is why we say water is life. Without this water you will die. Without this water utakufa. Water is life. Na ndiyo maana mahali kuna roho, maroho zinaingianga. Ndio maana unaona ukienda hata kwa bahari unapata maroho mingi sijui nini zimekimbia kwa maji to fight the spirit that is there. Sasa wakati pastor ametumia maji amemwagia mtu hivi, ati hiyo ni maji ya nini? My friend, we are doing this, this is scriptural bwana. The Bible says, part B. And the Spirit of God was hovering over the water. The Spirit of God was hovering upon the water. In the beginning, hapo mwanzo, the earth was formless and empty, darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the water. So wakati roho leo hii kukakuja Roho Mtakatifu, sasa ikaingia, sasa roho wa Mungu ako ndani yako. Am I talking to somebody? Saa hii yuko ndani yako na yuko kwa maji. So as long as you use the water, because water is life, represent life, na kisha ukunywe maji na uiongelelee, unapokea healing. Na maana mimi naombianga maji na kupatia unapona. Naombianga maji napatia nanga unapona. Kuna mwingine nimemwambia leo aoshe macho na maji. Aoshe macho. Ni mama 50 years. Hajawahi kaa kwa ndoa. Lakini ako na watoto watatu. Si ati alikuwa ananunua watoto kwa supermarket. Alikuwa anadetiwa, anapata, anadetiwa, anapata, anadetiwa, anapata. Lakini hajawahi pata mtu wa kumuoa. Hajawahi pata mtu wa kumuoa. Nikamwambia wewe unakaa mrembo but wamekufunika tu. Sasa mtu anakuonanga tu takataka ya kutupa takataka. Place pa kutupa takataka. So mtu anakuja na uchafu zake anakutupia, anaacha, anaenda zake. But from today nimebadilisha uso wako. Wash your face. Am I talking to somebody? Kuna mwingine nilimwambia hivi, alinipigia simu ananiambia sasa nimeoleka. There are things you must know in the spirit na maisha yako inabadilika. Sometimes hata kwa hiyo biashara yako iendelea, nunua tu maji tu kwa duka. Wachana ile maji yako ya kwa nyumba. Nunua mpya kwa duka, rarua hiyo karatasi. Rarua hiyo karatasi, seal ya juu. Shika hiyo maji, anza kuiongelelea. Enda kwa hiyo biashara yako, anza kumwaga hiyo maji hapo, sema kwa hii biashara ninaweka uhai. Mtu yoyote aliweka roho ya kifo, leo hii nakataa kifo, naweka uhai, naweka uhai, naweka uhai. Ukimaliza utaona vile watu watakuwa wanajaa kwa hiyo biashara. Because ule mtu ambaye anafanya biashara karibu na wewe, ujue anatumia kamote, ujue anatumia roho gani. Sasa wewe naye you are empty, unapigananga mafasta. Mafasta ni waongo, na sasa ulikula sukuma usiku. Mafasta ni waongo. Mafasta ni waongo, wanapenda pesa. Wewe mbona upendi pesa? Wewe kwani upendangi pesa? Kwa nini unaendanga kazi kama upendi pesa? Kwa nini unaendanga kazi kama upendi pesa? Hata nasikia sana nimekasirika. Kwa nini unaendanga kazi kama upendi? Mafasta wanapenda pesa. Mafasta wa siku hizi pesa, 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 pesa. My friend, ndio maana hata biashara yako iendelee. Huyo mtu ako kando yako, huyo huyo anauza huyo. Unaonanga mtu akikuja kununua nyanya anapita yako na anaenda ananunua next. Unauza manguo, mtu anapita yako anaenda ananunua next. Maana hao watu ni wajanja, si wajinga kama wewe. Wanaendanga Nigeria, wanaenda Ukambani, wanaenda Uluyani, wanaenda Uganda, wanatafuta madawa za kuweka kwa biashara. Wewe sasa unakaanga tu hapo, hauna Mungu, hauna uchawi, unashinanga. Mafasta ni waogo, mafasta ni waogo. Ndio maana maisha yako iendelee. Angalia jirani yako mwambie tumia akili. Tumia akili, tumia akili. Kama utakosa ya dunia, kuwa na ya Mungu. Am I talking to somebody? Hey. Ukikosa ya dunia, kuwa na ya Mungu. Na kama hauna ya Mungu kabisa kabisa, wewe umeamua kuwa mtu wa dunia, kuwa mtu wa dunia kabisa. Unajua one day tutaenda mbinguni sisi wote. Na imagine ile siku Arafa tunaenda mbinguni, shetani anakukataa, Mungu anakukataa. Ni mbaya.
Mbaya sana. Si ukubaliwe basi hata na mtu mmoja. Shetani amekukata. Imagine hata shetani hawezi akatumia mtu weak kama wewe. Shetani hata hapendi mtu lazy. By the way, shetani hapendi lazy people. Shetani hapendi lazy na hata Mungu hapendi laziness. So don't think ati ya kwamba oh, hapana. Nilikuwa nasikia testimony ya msichana mwingine ananiambia ili tukamate pastors. Do you know pastors pia wanakamatwanga, wanatupiwanga roho. Anasema ili sisi tukamate pastor, tunaendanga tunatafuta ile pepo ina fast kama pastor. Sasa unapata mimi natumiwa pepo yenye pia inashindanga kwa ofisi. Pepo yenye pia ina fast vile na fastingi masaa mingi, inaomba vile naombanga. Hiyo ndio pepo sasa tunatuma, maana ndio tunatoshana nayo kwa spirit. And that is why when you read the Bible, the Bible says after Jesus kutoka kuomba 40 days, shetani mwenyewe akatokelezea. Maana huyo ndiye alikuwa kiwango yake. Akatokelezea, wakaanza kumention scriptures. It is written, it is written. Sasa hautatumiwa mdogo, utatumiwa mtu wa kiwango wako. Kiwango yako ndio utatumiwa. Hautumiwangi mtu mdogo mwenye utasema wewe toka na anatoka. No. Pepo si ati unaonanga ati pepo hii maroho za mahoma kuumwa na kichwa, hizo si pepo. Paulo akasema our battles are against principalities, the rulers of darkness. Am I talking to somebody? When we talk about principality, si pepo ya kutopata kazi, hapana. Ni mtu amekamata Omega mzima. Unaona Omega? Unaona hiyo area, tuseme Njiru, tuseme Kayole Junction, tuseme Chokaa. Mtu anakamata kila mtu na territory. Unaona vile unasema ni MCA wa Embakasi, ni MP. Sasa pia yeye yuko hivi. Huyo ndio mwenye tunafaa tupigane naye. Mtu mwenye ameamua ya kwamba hautawahi toka nje ya Omega na hakuna mtu ataingia akuletee kitu kizuri. Wewe umekaa kama pastor mmoja alikuwa anatoa testimony. Yeye na mama yake amezaliwa Dandora, kwa single room. Akasoma wakiishi na mama yake kwa hiyo house. Akakuwa mkubwa, akaoa. Mama yake akamwambia, nimekuachia nyumba yangu, kaa hapo. Mama yake amehama tu, ameenda next plot. Hiyo sio roho. Imagine umezaliwa nyumba hii ukakuwa mkubwa, alafu mama yako anakuachia hiyo nyumba. Pia wewe unaoa, unakuja kuzaa mtoto kwa hiyo nyumba yenye uzaliwa. Hiyo si ni roho? Umekaa tu hapo Dandora kwa takataka huko miaka hiyo yote. Miaka hiyo yote. Aya, ukitaka kujua ni roho, akasema ya kwamba wakati mama yake alihama Dandora, akakuja akaenda Kariobangi. Pia yeye akahama na bibi akafuata mama yake Kariobangi. Akatoka na mama yake akatoka Kariobangi. Akakuja 18. Pia yeye akahama huko akakuja. Ni roho kuja 18. Mama yake akatoka 18. Akaenda Umoja 3. Saa hii pia yako Umoja 3. Si roho? Ni roho. Kataa kufuatwa na roho ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kufuatwa ya wazazi wako. Mimi nilizaliwa Kibera. Mimi nimezaliwa Kibera, nimesoma Kibera. Wazazi wangu wameretire tukiwa Kibera. Lakini nilikataa kukaa Kibera. Nilitoka Kibera ilikuwa sijui 2009 ama 2010. Ndio nilitokanga Kibera. Nyumba yangu ya kwanza Kibera nilikuwa nalipa 350. 350 per month. Na ilikuwa mzuri. Nilikuwa na muziki. Nikatoka kwa 350 nikaenda kwa 500. Huyu alikuwa tajiri, alikuwa nyumba yake ilikuwa 700 ama 100 ngapi? 600. Mi yangu ikiwa ya 350, huyu yake ilikuwa ya 600. Kibera. Nikatajirika, nikaenda kwa ya 500. Wewe cheka tu ati nimetajirika. Nikatajirika, nikatoka kwa ya 500, nikakuja kwa ya Dandora 2000. Nilikuwa na stress. Nyumba ya 2000 nikaki. Wewe ukaenda Gachie ilikuwa ya elfu ngapi? 2500. Tukatajirika. Yeye akaenda Gachie 25, mimi nikakuja Dandora ya 2K. Na yeye ya Dandora 2K kwanza nilienda ilikuwa plot yenye hata watu waingiangi.
So caretaker kwa sababu yeye anataka watu, aliniambia ingiza tu vitu na usikae na usipange. We ingiza tu vitu, uende utafute rent, unilipe ndio uingie kwa nyumba upange. So mimi nikaingiza vitu, nikaenda kulala kwa beshte yangu tena bado Dandora. Nikalala kwa beshte, nikaishiishi kwa beshte kwa ndugu yangu. Nikapata 2K after 2 weeks kufanya kazi ya mjengo. Ndio nikalipa, ndio nikakubaliwa kupanga vitu. Nikauza kitanda yenye nilikuwa nayo kwa sababu plot nikiangalia kila mtu ameweka mattress chini. Roho ikaniambia kaa kama hao. Nikauza hata mimi kitanda. Sasa hata mimi nikaanza kulala chini kama watu wengine. So nalala chini, nalala chini. Wewe usicheze na roho wewe. Roho itakuzungusha. Am I talking to somebody? So be careful. Kuwa mtu wa roho. Kuwa kiroho. Kuwa kiroho. Ndio uta notice something. Uta notice, uta capture something in the spirit. Utaona hii si kawaida hii. Hii ni roho inataka tu kunizungusha hapa. Utaona tu hii si kawaida, alafu uanze kuipigana, kuipiga vita. Uanze kuipiga tu vita. Mimi nilipiga vita maroho, niliamua kupiga piga nayo. Mimi hata baba yangu hajawahi ishi bed sitter. Aliretire na akakufa bila kuishi bed sitter. Baba yangu mzazi alikufa bila kuishi bed sitter. Hata double room. Aliretire akiwa single room Kibera na akaenda ushago na akakufa. So mimi kuishi nyumba mzuri naishi si ati kwa sababu babangu aliniachia 10 bob. No. Leo niliambia mtu testimony yangu akaanza kulia. Mimi nimeacha kusaidiwa nikiwa class 3. Wewe unasaidiwa hata umemaliza shule bado, mam, nimeelemewa kulipa nyumba, si unikopesha 2K. Sisi hata wako lakini hatuwezi nitaanza aje kuambia mamangu anipatie hata 500? Nitaanza aje? Nitaanza aje? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kiroho. Maisha yako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ni Mungu ndiye atakusaidia. But don't give up no matter what. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Wacha kuweka maneno kwa midomo ya watu. Ukikosa kaa kwako. Ukifungiwa nyumba kaa kwako. Hello? Mimi hata kwangu sometimes tunakosa kitu ya kula, naambia my wife chemsha maji tukunywe. Chemsha tunakunywa, na ninakuja hapa na kuhubiria na siwezi kukwambia na kwanza nakaa pesa. Huwezi jua sina, na there is no day you will know, utajua niko nayo ama sina. Hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hakuna siku utajua pastor hana pesa ama pastor hana. Hakuna siku. But my wife will know. Hata mama yangu ajuangi kama niko nayo ama sina. Lakini wewe ukikosa tu hivi unaenda kuanza kuomba. Sasa wale unaenda kuomba wanaanza kupiga vita na maneno. Wanaanza kupiga vita na maneno. Wanaanza kudharau. Mpaka wanadharau na imagine unaenda mpaka kwa wale wenye hata waendangi church. Sasa mpaka wanaanza kukudhihaki, wanakuambia, sasa si wewe unaendanga kuomba, hii maombi unaombanga kila siku unapiga kelele, si uachane nayo. Mpaka mtu anakuadvise uachane na kuomba. Maana yeye aombangi, lakini wewe mwenye unaomba unaenda kumuomba. Sema nimekataa. Sema tafu ya kwa. Kataa hiyo. Mungu akutenge na hao watu. Wewe ndio wasaidie. Hello? Yeah. Imagine Tuesday ibada huko. Unaomba mpaka nikiomba unaomba na mimi. Nikienda hivi unaomba. Raba mpaka unaongea in tongues kushinda pastor. Wednesday huko, Friday kesha leo huko, Sunday huko hapa mapema. Lakini plot mzima mwenye anatanguliwanga kufungiwa nyumba ni wewe. Mwenye analalanga njaa ni wewe. Kwani nini mbaya ilifanyika? What is wrong? Sema Mungu nihurumie tu. Mungu akuhurumie. But don't give up. Even if it is happening, don't give up. One day, wale wanaokutesa leo hautawahi waona. Ile mateso unapitia leo, kuna miaka iko hapo mbele. Leo nilikuwa nimeenda kwa YouTube. Nikaangalia video yangu, the first YouTube niliupload kwa YouTube nikihubiri, nikaanza kucheka. Nikasema sasa huyu ni nani huyu anaongea kwa YouTube? Who is this person? Nimekonda uso, mimi ni mweusi.
Na sasa ndio ninajifanya ati niko na swag. Nikajiangalia hata nikajidharau. Nikasema hata hii siwezi sikia. This is not me. I cannot preach like that. So the years that are coming, utajidharau leo, ukijiona leo utajidharau. Na ni Mungu anakupeleka hapo, si mwanadamu. Mungu ni anafanya nini? Anakupeleka hapo. As long as you refuse to give up. Ni Mungu anakupeleka hapo. Mungu anakupeleka hapo. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana, najua Bwana, oh, hata kama itachukua muda. Simama kwa miguu yako. Oh, najua Bwana, oh, najua Bwana, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Lift up your hands and begin to pray. Najua Bwana, najua Bwana, oh, hata kama itachukua muda, najua Bwana, oh, najua Bwana, najua Bwana, oh, Bwana,
Bwana atatenda,
oh, najua Bwana, oh, najua Bwana, oh,
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
quickly, oh, najua Bwana, oh, najua Bwana, oh,
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana, oh, najua Bwana, oh, najua Bwana, oh, hata kama itachukua Bwana, oh, najua Bwana, oh, Bwana, hata kama, Open